Yes, mtakumbuka wakati wa harusi ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo, moja kati ya kitu ambacho Hamisa Mobetto alifanya, alitoa promise kwamba atalipa ada ya P. Na of course watu wengi walimnanga na kumsema Hamisa ni mbaili sana linapokuja swala zima la shughuli za wenzie, na ndio maana huwa hahudhurii sana sana. Walimsema kinomanoma, lakini leo kaweza kutimiza ahadi ambayo alimpa Jacqueline Wolper. Amefika dukani kwa Jacqueline Wolper kipande cha Sinza na akampatia kitita cha pesa cha kutosha tu, na of course Jacqueline Wolper kwa furaha imebidi ashare habari njema kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameshare Snapchat akimshukuru Hamisa Mobetto, na amefanya hivyo kwa kushare kiasi cha pesa alichopewa, lakini pia akaambatanisha na caption akisema, jamani, malipo ya P ya shule yameanza kulipwa huku. Akaweka zile emoji za kucheka na furaha kinomanoma, kisha akamalizia kwa kumshukuru Hamisa Mobetto kwa kumwambia thanks baby Misa, naiona range. Mnajua Hamisa Mobetto anamiliki range na ndo usafiri ambao anatumia kwenye mishemishe zake mara nyingi sana, so amebidi ampongeze kihivyo. Of course pia Hamisa akaweza kureply ujumbe wa bibi Jacqueline Wolper, akaureposit kwenye ukurasa wake wa Instagram, kisha akamwambia na kulove, akiwa na maana anampenda sana Jacqueline Wolper. Of course hii ni nzuri kwa sababu tayari Hamisa alikuwa amejengewa zile perception kwamba ni mtu fulani hivi ambaye ana mkono mfupi ama tuseme sio mtoaji. Nakumbuka Juma Lokole kwenye moja ya kipindi ambacho aliwahi kufanya alimwanika hivyo Hamisa Mobetto na akadai ndo sababu inamfanya Hamisa hautokei kwenye shughuli za wenzie mara kwa mara kwa sababu tu sio mtoaji. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba katika watu ambao Jacqueline Wolper aliwashukuru sana ni Hamisa Mobetto na mama yake. Alidai wamekuwa naye sambamba bega kwa bega, bega kwa bega kwenye shughuli yake, kuanzia anafanya kitchen party, akafanya single, akafanya ile shughuli ya kupokea gauni. Of course nakumbuka alifanya shughuli nyingi nyingi na zote Hamisa alihudhuria na akafanya mengi tu. Anyway, sijaja hapa kuyakumbushia hayo, bali tu kueleza kile alichokifanya Hamisa Mobetto kwa Jacqueline Wolper na P wake. Itakuwaje mimi kwa sasa sijui, ila nikijua nitakuja pia kukujuza ili kwa pamoja tukae tukijua. Na ili uwe wa kwanza kujua utatakiwa kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unatisha kinyama. Mpaka wakati ujao, kwa heri.